Simama tumwabudu Mungu. Naweza kusimama tukamwabudu Mungu kwa uzuri. Naweza kusimama tukamwabudu Mungu kwa uzuri. Tumwabudu Mungu aliye hai.
Ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme, mfalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, tawala, Yesu tawala,
Yesu Bwana,
tawala Bwana,
Yesu Bwana,
Yesu tawala. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme,
wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa
Simba, Simba wa Yuda,
Yesu tawala,
Wewe ni mfalme,
wewe ni mfalme wa wafalme,
Simba, Simba wa Yuda,
wa Yuda, Yesu tawala,
Tawala,
Yesu
Tawala,
tawala,
Tawala Bwana,
Yesu tawala,
Wewe ni mfalme,
wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
wewe ni mfalme wa
Falme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Tawala.
Yesu Kristo, tuko hapa si kwa bahati mbaya, kwa sababu umetupa neema ya kuiona siku ya Jumanne tarehe 7 mwezi wa 10 2025. Tuko hapa Yesu si kwa bahati mbaya. Tumekuja hapa kwa sababu tunatambua wewe ni kila kitu katikati ya maisha ya kwetu. Asubuhi hii isingeweza kutokea kama sio wewe Bwana kuwa upande wetu. Na ndio maana tuko hapa asubuhi ya leo Bwana, tunakukaribisha. Karibu katikati yetu, karibu katikati ya mioyo yetu, karibu katikati ya maisha yetu. Karibu Roho Mtakatifu, utufundishe na maandiko tupate kujua yatupasayo kutenda siku kwa siku katikati ya maisha ya kwetu. Tunakukaribisha Bwana, tunakukaribisha Kristo Yesu, wewe uliye kimbilio letu. Tunakukaribisha Mungu ambaye hautuchoki, hautuchoki asubuhi, hautuchoki mchana, hautuchoki jioni, hautuchoki majira yote. Tunakukaribisha, tunakukaribisha. Karibu katikati yetu, karibu katikati yetu, karibu katikati yetu, karibu katikati yetu, katika damu ya Yesu Kristo. Na wale wote ambao wanatufuatilia kwa namna ya mitandao, nao tunawakaribisha wanapoungana nasi asubuhi ya leo, ili kwa pamoja Yesu Kristo tunakukaribisha. Karibu katikati yetu Bwana, katika damu Ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, uwepo na nguvu zako tunavihitaji kuliko tunavyozungumza, tunavihitaji Kristo Yesu. Ndio maana tuko hapa asubuhi ya leo, ndio maana tuko hapa asubuhi ya leo. Karibu pamoja nasi Bwana, kwa heshima ya utukufu wa jina lako, katika damu ya Yesu Kristo, usikie kuomba kwetu sasa na hata milele. Amen, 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 amen. Ukiwa umesimama, tusome neno letu la msingi kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili. Tusome neno letu la msingi kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari ule wa 24. Neno letu la msingi kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari ule wa 24, tukiongozwa na kichwa kinachosema tafadhali usinipunguzie mwendo. Tafadhali usinipunguzie mwendo. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 24, neno la Mungu linasema, akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe twende mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Amen. Tafadhali naomba tukae. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Tuna kichwa ambacho tumekianza tangu jana. Tunachoendelea nacho kinachosema tafadhali usinipunguzie mwendo. Tafadhali usinipunguzie mwendo. Na tunasema hii ni sentensi ya shujaa. Hii ni sentensi ya kiimani inayomtaka anayekiri kuonyesha kwamba yuko tayari kusonga mbele pasipo vizuizi vya namna yoyote. Na vizuizi viko vingi, mazingira ni kizuizi, lakini watu waliokuzunguka wanaweza kuwa kizuizi, lakini ile kazi unayofanya inaweza kuwa kizuizi. Sasa tukasema ukiwa na imani unaweza kutumia sentensi hii kuvuka kwa namna gani? Kwa sababu unapotangaza kwamba tafadhali usinipunguzie mwendo, maana yake adui anasikia, lakini waliokuzunguka, mazingira na kila kitu kinasikia, na kwa namna hiyo kila mtu anakuwa tayari kukupisha kwa sababu umetangaza rasmi imani kwamba tafadhali mtu asinipunguzie mwendo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Na jana tulipita hapo tukaona namna ambavyo kijana mmoja aliyeanza safari yake ya imani na akaweka bidii kabisa kumtafuta Mungu kwa bidii kabisa na kwa machozi, kama Zaburi ya 126 ule mstari wa 5 inavyosema kwamba wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Kwa namna inavyosema, kijana akaweka bidii. Lakini wakati anaweka bidii, marafiki zake vijana wenzake wakawa wanamwambia nenda polepole, mambo ya kiroho hayataki haraka, na ukiendelea kwa spidi hii kuna vitu utakosa, kwa sababu wewe bado ni kijana, mambo ya kiroho waachie wazee. Hizo ni sentensi, ni lugha ambazo zinataka kuondoa kiu ya ndani. Na kama unakumbuka jana nilikwambia shetani hawezi kukuvamia asipokorofisha namna yako ya kuomba. Hana namna. Kwa cha kwanza, ili aweze kuvuruga chochote kwenye maisha yako, anachoanza nacho ni namna yako ya kuomba. Akivuruga ile kiu yako, akivuruga ratiba yako ya kuomba, ana umwanya, ana mlango wa kuingia. Lakini kama hajaweza hapo, hawezi kuingia. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Na ndio maana tunapokuja asubuhi ni kama tunamtangazia shetani. Kuna mahali nimesema unapokuja madhabahuni na shukurani ya pekee, mambo mawili unafanya. Jambo la kwanza, unamtangazia shetani hadharani mbele ya watu kwamba mimi napiganiwa na Mungu. Hiyo ndiyo maana ya shukrani ukisimama hapa madhabahuni. Lakini jambo la pili, unawatangazia wanadamu kwamba mimi napiganiwa na Mungu. Sasa ukiweka hadharani msimamo wako, na ndiyo maana lazima ufahamike kwamba wewe uko upande gani, ili upande ambao haupo wasikushirikishe vile vya upande ambao wewe hauko. Lazima uweke msimamo wanapopita kwamba I say, hey, Twende kupiga mbili tatu. Hawatakusemesha kwa sababu wanajua wewe sio wa upande huko. Wanapopita kwamba twende kutafuta mganga kuzindika biashara zetu, twende kutafuta mganga kuzindika nyumba zetu, hawatapita kwako kwa sababu wanajua hadharani kwamba huyu sio wa upande huu. Mungu asifiwe. Na ndio maana huyu mama anajibainisha. Sikiliza, anaendeshwa na mtu ni sawa kabisa, lakini anamwambia pamoja na kwamba we ni dereva, lakini hautanipeleka kwa spidi unayotaka wewe, utanipeleka kwa spidi ninayotaka mimi, kwa sababu najua ninakokwenda. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Haijalishi mazingira yanatukatisha tamaa kwa kiasi gani, haijalishi kuna watu wanatuvuta turudi nyuma kwa kiasi gani, lazima tuseme sentensi ya kiimani, tafadhali usinipunguzie mwendo. Mungu asifiwe. Na kwenye swala la kupunguziwa mwendo, kwenye swala la kupunguziwa kasi, kwenye swala la kupunguziwa spidi, usishangae akawa ni mke wako, usishangae akawa ni mume wako, usishangae, kwa sababu vita ya maendeleo ni kubwa. Lakini ukiwa na ujasiri wa kusema kwa ujasiri tena mchana kweupe kwamba tafadhali usinipunguzie mwendo. Kijana huyu wakati anaendelea, vijana wanaendelea kumvuta na kumwambia haiwezekani, unaweka bidii kwa Mungu umri huu, kuna vitu utavikosa. Kijana anakiri kwa ujasiri, anasema tafadhali mtu yoyote, mazingira yasinipunguzie mwendo. Na hapo ndipo nilipokusomea kile kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Kile kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Kijana huyu alikumbuka haya maneno ya Paulo. Maneno haya ya Paulo. Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 7. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 7 anasema hivi: mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msiitii kweli? Mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia? Ulianza katika roho, lakini sasa mbona unakwenda katika mwili? Ulikuwa unakuja Morning Glory kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini sasa hivi unakuja Alhamisi tu mara moja. Ni nani aliyekuzuia? Ulikuwa unakuja lunch hour, unasema huu muda wa chakula ni wa Bwana, ngoja niende kwa Bwana huu muda wa chakula, lakini sasa utokei. Nani amekuzuia? Ni nani aliyekuzuia? Kijana anakumbuka, anasema tumeanza vizuri kwa mbio, ni nani aliyetuzuia? Na mimi ni maombi yangu asubuhi ya leo, kisiwepo kizuizi chochote cha kwenda mbele za Bwana katikati ya maisha yako yetu. Mungu asifiwe, Mungu asifiwe. Kusiwepo na kizuizi chochote. Kwa hiyo kijana hakuwa tayari kuacha spidi yake, hakuwa tayari kurudi nyuma, na alitangaza hadharani ijulikane ya kwamba mimi niko upande wa Mungu. Mungu asifiwe. Unajua kuna wakati tunapata shida kwa sababu marafiki zetu hawajui tuko wapi, waliotuzunguka hawajui tuko wapi. Saa nyingine huku tuko na huku tuko, kwa hiyo hawajui hasa tuko wapi, lakini wakijua hasa tuliko, uwe na hakika hawatatushirikisha ya huku, na kama hawatatushirikisha ya huku, tutakuwa salama na Mungu tuliye naye. Mungu asifiwe, Mungu asifiwe. Kuwa na Mungu ni rahisi sana, lakini kuishi naye ni gharama. Kuwa naye ni rahisi, kuwa naye ni rahisi sana, lakini kuishi naye ni gharama. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu unavitaka yeye havitaki. Kwa hiyo kuwa naye ni rahisi, lakini kuishi naye ni gharama. Usije ukarudi nyuma kwa sababu ya maneno ya wakatisha tamaa. Na hapo ndipo tunaposema hatutakata tamaa mpaka wanaotukatisha tamaa wakate tamaa wenyewe. Kama unakumbuka jana nilisema kuna wakati unaweza ukamshirikisha rafiki yako kwamba aisee, mimi kwa kweli nataka kufungua supermarket kubwa hapa Tabora ambayo mkoa mzima ndio itakayokuwa kubwa. Cha kwanza utasikia anacheka, alafu anakuambia wako wapi waliofungua supermarket? Tena anakuonyesha fulani na fulani na fulani. Mbona hawako? Umeona supermarket zimeenda? Huwezi bwana. Hayo ni maneno ya kukatisha tamaa. Ndio maana jana nimesema haijalishi aliyekutangulia ameanguka, haina tafsiri na wewe unaanguka. Wewe unapita hapo ili wengine wapite salama. Haleluya, haleluya. Kwa hakuna kukata tamaa. Maadamu tumekubali kukaa na Kristo Yesu, kwa sababu yeye ni mshindi na kwa sababu tunamfuata aliyeshinda, lazima tushinde. Na ndio maana tunasema asingefufuka ujasiri wetu ungelikuwa ni mdogo. Ujasiri wa kumfuata ungelikuwa ni mdogo.
Lakini kwa sababu ameshinda mauti na tunamfuata mshindi, lazima tushinde tukiwa na ujasiri wa kiimani kwamba mazingira, watu, shetani wasiingilie kati kasi zetu za maendeleo. Mungu asifiwe. Kwa hiyo lazima tusogee mbele kwa namna ya imani. Wanapotamka maneno kwamba hutafanikiwa, na wewe hapo hapo usisubiri kesho kwenye morning glory ya kesho. Hapana, ametamka saa 6, mtamkie saa 6 kwamba hutafanikiwa, unamwambia kwa damu ya Yesu nafanikiwa miguuni kwako. Haleluya! Hayo ni maneno ya imani yanayokuvusha. Sasa kuna watu akiambiwa neno, na aliyesema ni mwanadamu, lakini akiambiwa neno linamnyong'onyeza na anajipa muda kwamba labda kesho nikitafuta mtumishi, labda nikifanya hivi. Kumbe lile neno linafanya kazi, umelipa muda wa kufanya kazi. Kwa hiyo lazima tuende mbele za Bwana, lazima tuende mbele za Bwana kwa ujasiri. Lakini tunapotoka mbele za Bwana, tunapoingia kwenye practical, tunapoingia kwenye kazi, imani ifanye kazi. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kama ni mfanyabiashara ukiwa dukani, mtu anapokuja akisema neno lisilofaa, futa muda huo huo. Usisubiri baadaye. Futa muda huo huo. Na kama ametamka kwa sauti, na wewe mtamkie kwa sauti. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Angalia Zaburi ya 63 mstari wa 8. Zaburi ya 63 mstari wa 8. Zaburi ya 63 mstari wa 8. Zaburi 63 mstari wa 8. Zaburi 63 mstari wa 8. Zaburi ya 63 mstari wa 8. Haya ni maneno ya yule kijana anazungumza hapa pia, anakoti Zaburi ya 63 mstari wa 8, anasema hivi, ule mstari wa 8 anasema hivi: nafsi yangu inakuandama sana, mkono wako wa kuume unanitegemeza. Sasa anakiri ndani kwake na anakiri nje yake. Anakiri ndani lakini anakiri nje yake. Maana yake nini? Anakiri imani yake ya ndani lakini anakiri imani yake ya nje kwa wanaomkatisha tamaa. Anasema nafsi yangu inakuandama sana. Nani inamwandama? Mungu. Inakuandama sana. Mkono wako wa kuume, maana yake mkono wa Mungu wa kuume unanitegemeza. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Unapokiri maneno ya namna hii, unamwambia adui, ikiwa ni shetani, ikiwa ni mtu, lakini unamwambia mkono wa kuume wa Mungu uko upande wangu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Wakati wengine wanaposema twende polepole, yeye alisema pana njia iokoayo uzimani, nami sitaki kuchelewa na kwenda mbio. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Aliimba wimbo wa Mungu ndani mwake kwamba nimeonja wema wako, siwezi kurudi, tafadhali mtu asinipunguzie mwendo. Ukitaka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine sio kitu rahisi. Usije ukafikiri ni kitu rahisi sana. Na ili uone sio kitu rahisi, utaona mashambulizi ni makubwa. Na mashambulizi yalivyo makubwa yanatafsiri ukivuka hapo ukubwa wa unachokwenda kukutana nacho. Kwa hiyo kupita kwenye jaribu na Mungu ni tofauti kupita na wewe. Na ndio maana ukisoma Zaburi ya 23 ule mstari wa 4 utaona Daudi anasema nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti sintaogopa. Unamuuliza Daudi, kwa nini uogopi? Kwa sababu bonde la uvuli wa mauti ni ile hali mbaya kuliko zote, ndio bonde la uvuli wa mauti. Daudi anasema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sintaogopa. Kwa nini uogopi? Daudi pale chini anajibu anasema kwa kuwa wewe Bwana uko pamoja nami. Kwa hiyo akipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, akipita kwenye hali mbaya kiasi gani, kwa kuwa Mungu yuko pamoja naye haogopi, kwa sababu anajua baada ya jaribu hili kuna ushuhuda mbele yangu. Haleluya, kuna ushuhuda. Kwa hiyo lazima utafute kukaa na Mungu vizuri, tengeneza mahusiano yako, ni faida yako binafsi. Mungu asifiwe, ni faida yako binafsi. Na ndio maana kijana anasema nimeonja wema wako, siwezi kurudi, siwezi kurudi nyuma, na mtu yoyote asinipunguzie mwendo. Ukisoma vizuri, nasema tunapokwenda huku nitakufafanulia vizuri. Ukisoma vizuri, huyu mama amepewa ahadi na Mungu ya kupata mtoto. Amepata mtoto, alafu yule mtoto wamekwenda shambani na baba na mama na wafanyakazi wengine na nini, wamekwenda kule shambani, ghafla mtoto kichwa kinauma, kichwa kuuma, kichwa kuuma. Baba akamwambia hebu mpeleke mtoto nyumbani. Mama anampeleka mtoto nyumbani, mtoto nyumbani amekufa.
Na ile nyumba waliokuwa wanakaa walikuwa wanamkaribisha mtumishi wa Mungu kila mara akipita pale apate mahali pa kupumzika, na wametenga chumba rasmi kwa ajili yake. Yule mama akachukua yule mtoto amekufa, akaenda akamlaza kwenye kile kitanda cha mtumishi wa Mungu. Alafu ndipo anapomuita mtumishi wake anasema, uniendeshe sasa kwa spidi ninayotaka mpaka nitakapomkuta huyo mtumishi wa Mungu. Sikiliza, ana msiba huyu mama nyumbani, hakumwambia mme wake shamba, hakuambia majirani, hakupiga kelele, hakutangaza msiba, ila aliamua kumtafuta mtumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Ndani mwake huyu mama alikuwa anasemaje? Kama Mungu alinipa huyu mtoto, maana yake mbinguni watoto hawajaisha. Kwa hiyo ngoja nirudi kwa mtumishi wa Mungu aniambie ahadi ya Mungu ikoje katika mtoto huyu. Haleluya. Hiyo ilikuwa ni imani. Ndio maana anasema tafadhali usinipunguzie mwendo. Pamoja na kwamba unaendesha wewe, ni wewe ndio dereva, lakini lazima uendeshe kwa spidi ninayoitaka mimi. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, tunapoingia kazini, tunapotoka hapa asubuhi hii, tunapoingia kazini, tuingie kazini na nguvu ya kwamba Mungu yuko upande wetu, Mungu anatutetea na Mungu amekusudia yaliyo mema katikati ya maisha yetu. Ndiye Mungu pekee anayejibainisha kwenye Yeremia 29:11, anasema mawazo ninayokuwazia nayajua, lakini mengine hayajulikani, lakini ya Mungu yanajulikana. Anasema nakuwazia kufanikiwa kwako, lakini kukupa tumaini siku za mwisho wako. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Huyo ndiye Mungu pekee anayetuwazia mema. Ndiye Mungu pekee anayetamani tufaulu, kwa sababu anafurahia kuona sisi tukiwa tumefaulu. Anafurahia, anajisifia, anaona fahari kuona ana watoto ambao wamefanikiwa, sio tu kiroho, lakini na kimwili pia. Nataka tuende mbele za Bwana kwa maombi. Nataka tuende mbele za Bwana kwa maombi. Kumbuka, uende kwa toba. Usisahau, twende kwa toba. Na kumbuka, usiende tu kwa maneno yako, usiende tu kwa maneno yako. Jitahidi kukoti, jitahidi kukoti. Hata kama hujui kitabu kimetoka wapi, lakini angalau hata ule mstari umesema. Hayo ni maombi ya imani. Lakini ukienda tu mwanzo mwisho hujakoti, ni sawa, ni maombi, ni sawa unasikilizwa, lakini ukikoti yana nguvu zaidi kuliko ukienda tu. Kwa tunapokwenda kwa toba, unaweza kusema kwenye Warumi sura ya 3 mstari wa 23 anasema kwa sababu wote wametenda dhambi. Huu mstari naupenda kwa sababu unaondoa kiburi kwa kila mtu. Anasema kwa sababu wote wametenda dhambi. Warumi 3:23 ndiye mstari pekee ambao unaondoa kiburi cha kila mtu, kwamba sisi wote tumetenda dhambi. Sasa unapoenda kwa toba namna hiyo, Mungu anaona, anasema yes, kumbe kweli wanakiri, kumbe kweli anakiri ametenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu toba ni mlango. Ni mlango kwenye maisha ya mwanadamu, ni mlango mkubwa unaofungua baraka nyingi sana. Na ndio maana kwenye Zaburi ya 103 ule mstari wa 3 anasema akusamee maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Ndio maana anasema kwa nini mwisho ndo anasema akuponya? Kwa nini akuponye mwisho? Kwa nini aanze na kukusamehe? Kwa nini? Kwa sababu msamaha wa Mungu ni mlango unaofungua uponyaji, lakini sio uponyaji wa malaria. Sio uponyaji wa malaria tu, lakini uponyaji wa fikra na maamuzi yako. Masaa yanatengeneza siku, siku inatengeneza wiki, wiki inatengeneza mwezi, mwezi unatengeneza mwaka. Kwa hiyo masaa haya tunatengeneza siku ya leo. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nataka tuende mbele za Mungu, lakini uende kwa toba. Na jitahidi kukoti, jitahidi kukoti. Twende mbele za Mungu. Nenda kwa toba. Lakini nataka tuende mbele za Mungu, tumwambie Mungu, thibitisha neno lako. Kwenye Yeremia sura ya 1 mstari wa 12 anasema, nalitazama neno langu ili nipate kulitimiliza. Kwa hiyo ukienda kwa neno la Mungu, Mungu analitazama hilo neno. Hakutazami wewe, anatazama hilo neno uliloenda nalo ili apate kulitimiliza. Kwa hiyo tunataka tumwambie Mungu. Zaburi ya 118 mstari wa 24 anasema, hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tutaifurahia na kuishangilia. Sasa tunataka tumwambie Mungu leo tupe kuifurahia na kuishangilia. Usitukutanishe na watu ambao wanajeruhi mioyo yetu. Usitukutanishe nao. Lakini tukutanishe na watu rasmi wanaoweza kuwa sehemu ya kukua kwetu kiroho na kimwili. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nataka tuende mbele za Bwana.
Kama una miguu unaweza ukasimama. Tutamwabudu Mungu kidogo, halafu tuende mbele za Bwana. Usisahau kwenda kwa toba, ni muhimu sana, ni muhimu mno. Usisahau kwenda kwa toba.
Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, tawala,
Hey. Yesu tawala,
tawala, tawala Bwana,
Yesu tawala,
wewe ni mfalme,
wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa
Simba wa Yuda,
Yesu tawala.
Wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa
Simba wa Yuda,
Yesu tawala. Baba, katika damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu inayonena mema, damu ya Yesu inayonena mema, damu ya Yesu Kristo inayonena mema. Tuko hapa asubuhi ya leo Kristo Yesu, tuko hapa asubuhi ya leo Mwokozi, tuko hapa asubuhi ya leo kimbilio letu, msaada wa kudumu wakati wote. Tuko hapa Kristo, tuko hapa Kristo, tarehe 7 mwezi wa 10 2025. Tuko hapa Kristo, twaja kwako kwa toba. Uturehemu Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana. Unasema kwenye neno lako Methali sura 28 mstari wa 13 ya kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Yesu, tuko hapa, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana. Tunaziungama dhambi zetu tulizozifanya, tulizowaza, tulizotenda, ambazo zimeweka vizuizi, zimeweka vizuizi katikati ya mafanikio yetu, zimeweka vizuizi katikati ya maisha yetu. Tuko hapa Bwana, tuko hapa Yesu kwa toba. Uturehemu, ututakase. Damu yako Yesu Kristo, damu yako Mwokozi, katika damu ya Yesu Kristo, damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Unasema kwenye Isaya, ile Isaya 53 ule mstari wa 6, unasema sisi sote tu kondoo, lakini tumepotea, kila mmoja amekwenda njia yake mwenyewe. Yesu, hizo njia zina miba, hizo njia Yesu zina bamzi, hizo njia zimejaa hatari. Tumerudi kwako kwa toba, tumerudi kwako kwa toba. Uturehemu Bwana, uturehemu Bwana. Asubuhi yetu ya leo masaa 12 tunaomba toba, tunaomba toba. Rango la siku ya leo tunaomba toba katika damu ya Yesu Kristo. Uturehemu Bwana, ututakase jemedari, Mungu mwenye uweza, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo Yesu uliye mwema, wewe unayejibainisha wazi wazi ya kwamba unatutakia mema, ya kwamba unatuwazia mema. Tumesogea mbele za kwako, asante kwa msamaha wako. Unasema kwenye Isaya 43 ule mstari wa 25 ya kwamba ndimi mimi niafutaye makosa yako na sintakumbuka dhambi zako. Asante kwa kutusamehe Bwana, asante kwa kuturehemu Bwana. Damu yako ya thamani ya Kalvari ya mwana kondoo, hiyo inayonena mema, hiyo inayonena mema, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu, damu ya Yesu tunainyunyiza, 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 tunainyunyiza tunapotoka Yesu Kristo kwenda kwenye practical, kwenda kwenye kazi, maana tayari tumeanza na wewe. Kwa hiyo tunapotoka tunatoka na wewe Bwana, tunakwenda na wewe ofisini. Hakuna wa kutupunguzia mwendo, hakuna wa kutupunguzia kasi, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo.
Ile Zaburi ya 118 ule mstari wa 24 unasema hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana. Oh, Jumanne umeifanya wewe Bwana, Jumanne umeifanya wewe Bwana, tarehe 7 umeifanya wewe Bwana. Oh, imepata kutokea, imepata kutokea kwa sababu umeifanya wewe Bwana. Tupe kuifurahia na kuishangilia, tupe kuifurahia na kuishangilia. Tunaifurahia kulingana na mkate wetu wa kila siku. Oh, mkate wa Jumanne upate kutokea kwa viwango vinavyostahili. Mkate wa Jumanne upate kutokea kwa viwango vinavyostahili katika damu ya Yesu Kristo. Kwenye njia zetu asiwepo wa kutupunguzia mwendo, asiwepo wa kutupunguzia kasi, kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu. Tunapoingia ofisini, Mungu wa mbinguni, mafarakano yasiwepo. Tunapoingia kwenye biashara, mafarakano yasiwepo. Oh, tunapoingia kwenye mifugo, mafarakano yasiwepo, katika damu ya Yesu. Roho ya mafarakano ninaifuta, roho ya mafarakano ninaiondoa katika damu ya Yesu Kristo. Kila aina ya vizuizi ambavyo adui anaweka katika damu ya Yesu Kristo, naondoa kwa damu ya mwana kondoo, naondoa kwa damu ya mwana kondoo. Vizuizi, vizuizi, achia maisha ya kwetu. Vizuizi, achia asubuhi ya leo, achia asubuhi ya leo. Ninaiamuru asubuhi ya leo, ninaiamuru asubuhi ya leo, izae matunda, isizae mapooza, izae baraka, isizae laana, katika damu ya Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ninaiamuru, ninaiamuru kwa mamlaka ya neno lako, ninaiamuru kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, ipate kuzaa matunda, ipate kuzaa matunda. Asubuhi upate kuzaa matunda. Kaa upande wetu asubuhi, usikae upande wa adui. Kaa upande wetu, usikae upande wa adui. Mkono wako Mungu wa kuume, mkono wako Mungu wa kuume. Ile Zaburi ya 63 ule mstari wa 8 anasema mkono wako wa kuume umenitegemeza, mkono wako wa kuume ututegemeze, mkono wako wa kuume ututegemeze. Tembea pamoja nasi Bwana, masaa 12, masaa 12 yote nimeyaweka wakfu katika damu ya Yesu Kristo, yapate kuzaa matunda. Adui, achia siku yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Achia siku yetu masaa yote 12, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Una uhalali, una uhalali kwenye kazi zetu, majukumu tofauti tofauti ambayo Mungu ametupa, una uhalali. Achia kwa damu ya mwana kondoo, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Mazingira hautatumeza, mazingira hautatumeza. Tumeisemesha asubuhi, lango la asubuhi liachilie baraka katika damu ya Yesu Kristo. Uweza na nguvu zako Bwana, uweza na nguvu zako Bwana. Uweza na nguvu zako, uweza na nguvu zako. Tumenyunyiza damu ya Yesu, ile inayonena mema, damu yenye thamani kuliko damu zingine, kwa damu ya mwana kondoo. Siku yako imebarikiwa katika damu ya Yesu Kristo. Siku yako imebarikiwa katika damu ya mwana kondoo. Ukisikia kuachilia sadaka sasa na kuruhusu, unaweza kuanza kutembea kusogea kwenye sehemu ya sadaka, alafu nitaomba kwa ajili yako.
Wewe ni mfalme wa falme, Simba wa
Yuda,
Yesu tawala, tawala,
Yesu tawala,
tawala Bwana,
Yesu tawala,
wewe ni mfalme,
wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa
Simba wa Yuda,
Yesu tawala.
Wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa
Wa Yuda.
Yesu tawala.
Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda,
Yesu
tawala.
Yesu Kristo, tunathibitisha mioyo yetu kwako. Ukumbuke mioyo yetu, kumbuka sadaka zetu tumeleta kwako asubuhi ya leo, ili uingilie kati ratiba yetu nzima ya siku ya leo, masaa 12, iwe kumbukumbu kwako kwamba tarehe 7 tulikuwa madhabahuni kwako, sawa sawa na neno lako, Zaburi ile ya 20 mstari ule wa 3, kwamba azikumbuke sadaka zako zote. Kumbuka sadaka tunazoleta kwako kwa imani, ututetee kuliko jana na juzi, kwa utukufu wa jina lako, katika damu ya Yesu Kristo usikie kuomba kwetu, amen. Upokee baraka za Mungu. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake siku nzima masaa 12 na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Ufanikiwe uingiapo na utokapo. Asiwepo yoyote mtu wala mazingira kupunguza kasi na mwendo unaotamani kwenda nao katikati ya maendeleo. Pokea sasa kutoka kwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Barikiwe na Mungu aliye hai.